Shukrani sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV. Kama tayari umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana. Lakini kama bado hujafanya hivyo, niseme karibu sana katika familia yetu kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ambazo tunakujuza kila siku, kila mahala ambapo tunaweza kukuletea taarifa zetu kila muda na kila wakati. Kubwa zaidi ni kuhusiana na tetesi za usajili ambapo vyanzo vya habari nchini Misri vinaripoti kwamba mabingwa wa Afrika Al Ahly wako kwenye mpango wa kumsajili winga wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Luis Jose Miquissone mwenye umri wa miaka 25. Luis Miquissone yupo kwenye mipango ya Al Ahly endapo atashindwa kufikia makubaliano kwenye usajili wa Soufiane Rahimi wa Raja Casablanca na Gaston Sirino wa Mamelodi Sundowns, ambapo watashindwa kufikia hapo ndipo wataweza kumsajili kiungo huyo ambaye anachezea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana pia klabu ya Simba na Al Ahly wamefikia makubaliano ya mdomo, yaani verbal agreement, na klabu ya Al Ahly juu ya bei ya mchezaji huyo nyota kwenye kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Endapo wataweza kumalizana na kufikia dau, basi mchezaji huyo anaweza kucheza katika timu ya Al Ahly ambapo hatutaweza kumuona katika msimu ujao wa ligi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini katika tetesi hizi hizi za usajili barani Afrika, nafasi ya Luis Miquissone kwenye kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inatarajiwa kuchukuliwa na Emmanuel Okwi ambaye anahusishwa kurejea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuwepo na tetesi kuhusiana na klabu yake ambayo amekwisha kuichezea mara kadhaa, kusemekana aliweza kutoroka katika klabu yake. Lakini pia mara baada ya jina lake kuwakilishwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, pamekuwa na pande mbili, kuna wanaomhitaji arejee katika klabu hiyo na kuna ambao hawamhitaji kurejea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ukiwa na maana kwamba hawezi kufanya bora zaidi kama ambavyo wanatarajia, na wengine wakiwa wanasema anaweza kufanya bora zaidi zaidi ya hapo alipokuwepo. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji ambaye ni Luis Jose Miquissone mwenye umri wa miaka 25, anatarajia kusajiliwa katika klabu ya Al Ahly mara baada ya kumalizika kwa mazungumzo na Al Ahly kuridhika na pesa au kiasi cha fedha ambacho klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanakihitaji kwa ajili ya mchezaji huyo, ambapo amekuwa mchezaji kinara katika msimu wa VPL ambapo umekwisha kuisha, lakini pia katika FA kwa kile ambacho anakifanya kwa ajili ya kutetea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii ndio ambacho walikuwa wanakitaka klabu hiyo kwa ajili ya kuonesha vilabu vingine kuhusiana na anachokifanya mchezaji wao, ili akiamua kutafuta changamoto nyingine, yani akiamua kwenda katika klabu nyingine, aondoke akiwa imara zaidi na akiwa bora zaidi katika kulisakata kabumbu awapo uwanjani na kuleta manufaa katika mechi mbalimbali ambazo atakwisha kuzitaja. Kwa tunachokitazamia kwa sasa hivi ni usajili wake na timu hiyo ya Al Ahly mara baada ya kufanya mazungumzo ya awali na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kinachosubiriwa sasa hapa ni dau ambalo wekundu wa Msimbazi Simba wameliweka kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo ambaye ni Luis Jose Miquissone ambaye amekuwa kinara katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaweza kukujuza ndani ya Extra Online TV. Ni kuhakikishia wewe ambaye umekwisha kusubscribe, tuseme shukrani sana, endelea kuwa nasi. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe, tukuombe kufanya hivyo na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipata taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV.